Ndugu wa Tanzania, Lissu yuko ndani na sisi tumerudi hapa. Hatutaondoka Dar es Salaam hii mpaka baada ya kesi. Tunahitaji wote tarehe 24 tukutane pale Kisutu kumuunga mkono na aone Watanzania wanamuunga mkono. Akiletwa pale aone Watanzania wanamuunga mkono. Na tutawaalika mabalozi wa nchi zote, tutaalika nchi zote za nje, wakituletea fujo dunia ione kwamba serikali hii ni ya kidikteta, inataka kuumiza watu wanaokwenda kumuona kiongozi wao. Hatutafanya fujo, na ninawasihi usibebe hata jiwe, beba kopo lako la maji, funga kitambaa cheupe hapa kuonesha tunataka amani, lakini tunamuunga mkono kiongozi wetu ambaye amepewa kesi ya uongo tarehe 24. Na sitaki mshangilie hapa na msionekane. Sisi tutakwenda mtaa kwa mtaa mpaka tarehe 24. Tunataka siku hiyo pale Kisutu pasimame stand still. Wangapi wako tayari watakaojitokeza siku hiyo? Kama unaendesha bodaboda, kuacha siku moja haitakuzuia kura. Kama unapika chai, kuacha siku moja haitakufanya ufe. Ukiacha siku moja ikabadilisha maisha ya mtoto wako apate elimu bora, anufaike na rasilimali za nchi hii, utakuwa umemtetea yule mtoto wako, malaika wa Mungu ambaye anaandaliwa maisha mabovu na kina Samia Suluhu Hassan.
Hello, welcome back. JEB Village, what country are you watching from? Today we will show you Africans who eat fish with electricity. African life in the village. They cook good fish, but with electricity. Have you ever eaten it? It's really strange, but it's nice because they eat happily and they also feel the whole world is theirs. It's amazing that this African community uses the same culture of believing that food cooked by a beautiful black woman is tastier, and men like to marry black women because they grow hotter in the country. What are your cultures? After cooking, they must be called old people so that they can eat here. What you are looking at is a fish with electricity being cooked. These fish are found in a well in Tanzania, Africa. The African community prepares food together. They sit and eat. When they start to eat, they eat with love and solidarity.